Nakupa fursa na wewe ya kuuliza maswali ulionayo ambayo inaweza kama sio kwako wewe mwenyewe, lakini kuna rafiki zako walikuuliza baadhi ya maswali wanataka kuyaelewa kwa upande wa pili, aidha kwa green card holder au kwa green card lottery winner ambaye anakwenda kuanza maisha Marekani, au kama sio kwenda kuanza maisha Marekani, lakini wewe unataka kujua vitu fulani kupitia Marekani kabla hujaenda, najua vingi unavijua tayari, au kuuliza kwa faida ya watu wengineo ambao wana hasira na wenyewe.
Na nilio watu wengi walikuwa nafikiria, hebu you have to tell me kwamba is it true or not true kwamba before ulikuwa ukipata green card unapewa kila kitu, like unapewa nyumba, kazi, gari na kila kitu.
No, huwezi kupewa hivyo vitu ukiwa kama umepata green card kupitia ukimbizi. Yaani mkuja kama mkimbizi wala wakimbizi wala sio kama tu umeomba tu ukimbizi. Kuna wale wakimbizi, kuna program maalum ya resettlement. Unachukuliwa huku unapelekwa kama Marekani. Yes, wale pale kuna program ambayo ni maalum wanapewa sehemu ya kukaa. Ila sio umekuja pale umefunga ndoa na raia wa Marekani, wewe una green card au umeshinda lottery. No, hamna mtu anayekulipia chochote kile pale hata senti.
Mimi nilikataa kwa sababu sikuona kama inafanya ina mantiki yoyote, yani like hivyo.
Yeah. Kwa Canada wana viprogram vingi ambavyo hata kama uko umeenda kwa kutembea afu ka claim ukimbizi, kukupa sehemu ya kukaa, sijui chakula, sijui makulukulu gani, kuna baadhi ya vitu wanakupatia, ila sio Marekani. Sababu ukifanya hivyo Marekani kuna watu mamilioni milioni ngapi? Canada bado ni nchi ndogo sana kwa population.
Na kila mtu pia atafanya hiyo style.
Yeah, kwa sababu population ya California tu ni kubwa kuliko population ya Canada.
Really?
Yeah. California ni more than 50 million. Yeah. Wakati Canada ni 40 na ngapi sijui milioni.
I see. Okay.
Kwa hiyo nataka kufikia swali lingine kwanza. Sije nikapiga dongo.
Hiyo kuhusu kufikia, achana na hiyo story. Mi story yangu ishakuwa settled kabisa.
Haya.
Na nilio. Kwa hiyo okay. Ni mistake gani ambazo yani wewe hutaki kuniona mimi nikizifanya, like Mwashy unaenda huku hii 1 2 3 4 5 6 sitaki ufanye.
Yeah.
Yaani hivi ndo vitu vi alert.
Yeah. Hilo ni swali moja zuri sana. Kitu cha kwanza na umeshalijibu hilo, kitu cha kwanza obviously utakuwa uamue kabla hapa na unaingia kwenye ndege tu pale Marekani, ukishatua pale, nimekuja kufia Marekani au narudi kuishi Afrika. You make a decision whether you are coming for visiting, sasa wewe unakuja na green card. Ni lazima ufanye ile decision kwa sababu ile decision is a key for everything. Kwa sababu kama usipofanya ile decision, haina maana ile unapofanya ile decision wewe achana na emotional love kwamba this where I was born whatever, achana na emotional, you use your brain kwamba what do I want to accomplish in my life. Unaona, ni kama vile vile unamchukua mtoto unampeka boarding, unaangalia greater good, anapata matokeo mazuri, anakuja kufaulu, lakini angalia emotion anavyokuwa mbali sana na wazazi. Sasa kama unampeka mtoto boarding, amesoma shule ya msingi kuanzia darasa la 5 mpaka la 7 boarding, form 1 mpaka form 4, 5 na 6, alafu mtu ana question, unajua kwenda Marekani ni mbali. Boarding sio mbali.
Tena ulikuwa unasoma Kigoma.
Huko na nakuloga kabisa na ndumbo anakutandika. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba ni ile kufanya decision. Ile decision itakusaidia wewe. Kwa mfano, mimi nikisema kama mimi wakati naenda Marekani kwamba nitaenda kubaki Marekani forever. So kwenda na green card kama wewe. Kwa hiyo maana yake kitu cha kwanza mimi nilikuwa ni kwamba ni how do I get green card quicker?
Okay.
Kwa lazima nijue njia zote. Wewe hiyo huna haja ya kusema una green card.
Mimi hiyo stage ishavuka.
Kwa kinachofuata ni kwamba then how do you invest in America? How do you retire in America? You are not in a retirement. Think 30 years to come. Retirement, how much money do I need to have? Kwa kushajua mifuko ya kuna 401k, sijui social security, lakini vitu gani vingine naweza nikanunua, hisa gani au vitu gani? Know a lot of financial from the beginning. Wengi sisi miaka 10, 15, 20 Marekani hatujavifanya. Watu wengi hawana hata haja kununua hisa hata moja. Tunaamini kwamba kwa sababu hii elimu hatuna huku. Na ukifika kule ukishakusanya ile hela unaenda kusave, umetuma nani dola ngapi za kusaidia nyumbani, umemaliza.
Nyumbani.
Lakini from the beginning create an area where hata kama ni dola 50 unakuwa na invest kwenye kitu fulani, you have to from day one strict to that particular schedule ya investment.
Okay.
Hicho kitu cha pale. Kitu kingine ni kujua overall the other, yes, kuna masuala hiyo hapo ya masuala ya investment na retirement kwa ujumla wake. Lakini kitu kingine ambacho nataka mtu akijue ni kwamba from day one, yes, utakaa mwaka wa kwanza, wa pili, labda wa tatu, wa nne, labda wa tano, wa sita, umepanga, hujanunua nyumba yako, yani hujachukua mortgage. Lakini from day one lazima ujue how do you buy a house in America. Ile pale itakusaidia nini? Kwamba kujua kwamba lazima na good credit.
Credit score ni nini? How do I play that game? Unakuwa na good credit? How do you prepare kuwa na down payment? Kwa unapewa hizo tax return mfano, badala ya kwenda ku overspend it kwamba sasa ni muda wa kununua viatu mengi, ni muda wa kwenda kula out nyingi. Yes, kuna utachukua kiasi fulani unaweza kuspend, lakini anza ku create down payment, sababu down payment inaweza kama dola 30,000, huwezi kuwa nayo. Kwa ukianza kuiweka katika labda nani zile wanataka CD sijui mode gani, kwamba ikifika baada ya miaka mitatu minne kununua nyumba, utanunua nyumba mapema.
Plan.
Kwa sababu kununua nyumba Marekani in most cases ni more expensive kurent kuliko ni kuwa na nyumba.
Exactly.
Kwa ni kitu kama cha namna ile pale. Kwanza kujikuta kwamba sio nyumba kama gharama kubwa, unaweza kulipa nyumba unalipa dola 800, dola 1000, dola 1200, kitu kama majimbo ya kawaida, sizungumzii New York, sizungumzii California, sizungumzii nyumba zile ambazo unanunua nyumba za dola 800,000, nyumba dola 200,000, 150,000, utalipa hela ya kawaida. Sasa kama unalipa hela ya kawaida, obviously ni bora iwe ya kwako, kwa sababu utakaa miaka mitano saba, nyumba ya kwanza haiwi dream house. Ni survival.
Yeah.
Lakini ile nyumba mfano kama umenunua nyumba dola 100,000 mfano tu, ukalipa ile nyumba dola 50,000, yani katika maisha yako down payment na kwa miaka, afu kama kuuza ile nyumba, thamani nyumba imeshakuwa 150,000. Kwa kuuza 150,000, benki imebakiza dola 50,000, sio kwa imekudai, imebaki. Unawapa ile yote ni ya kwako. Kwa ukiwa na nyumba, ukiwa una own nyumba, hela yote unayolipa unajilipa kwenye nyumba yako, technically ni ya kwako.
Okay.
Kwa hiyo inabidi hivyo vitu vijue mapema. Uweze kujua kununua brand new car. Yes, utanunua hizi used car kwa kuanzia. What are the steps? Hata kama ununui. Unaona, how do you start a business in America? It's very simple. Process inachukua less than 5, 10, 15 minutes kufungua kampuni na kila kitu. Lazima ujue state yako, process zake ni zipi. Hata kama ufungui.
Okay.
Kwa ni vitu ambavyo vidogo vidogo inabidi uwaze. Lakini na mwisho ni kwamba lazima una side business from day one. I mean, ninaposema day one simaanishi kwamba ukifika tu unaweza kufungua side business. Anza kulearn the game of yani ya YouTube, nani ya nini ya eBay, Amazon, sio hizo hapo. Na sio kwamba lazima una vitu nyumbani. Kuna hiyo Amazon fulfillment, unanunua vitu vinapelekwa kwenye store ya Amazon, wenyewe ndio wanaenda kuuza kwa wewe tu ya zako tu. So you have to know all those kind of things.
Okay.
Na uweze kufanya kitu, una invest taratibu 1000 yako, 2000 yako, taratibu, hata kama ni kidogo, lakini baada ya muda utakuwa the king uko ndani na kuweza kufanikiwa. Kwa hayo yote mimi sikuyajua.
At the beginning.
Kwa sababu mimi naenda Marekani ni kuishi Marekani. Kwa obviously the game ilikuwa ni kwamba fika pale, pata green card, pata uraia, umesettle. Obviously unafanya kazi, lakini hivi vitu vinginevyo hatukuvijua. Na hakukuwa na YouTubers kipindi hicho kwamba wanazungumzia ya mambo, hakukuwa na mablog yanazungumzia.
Yeah. When was that, by the way?
Unasema 2008.
When was that?
Kwa sababu yani YouTube 2008 zina ndio video za paka nyingi, sio kama hizo content za sasa hivi. Kwa sababu kwamba YouTube mtu anataka video si paka anacheza sijui nini, ndio za ni kama vile TikTok sasa hivi. Yes, kwamba TikTok sasa hivi kuna watu wanatoa content nzuri, lakini imekuwa generated zaidi kama ni story nini, yani ile kama anacheza muziki wa mtu fulani, reaction sijui nini, unaona?
You can't imagine me sina TikTok. Sijawahi actually sijawahi kuelewa.
Mimi binafsi mimi nimekuwa na TikTok, lakini sio kwamba kwa niaba, kwa sababu nachukua content baadhi ya hizi hapa naziweka mle ndani. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu what if TikTok ikianza kulipa? Sasa obviously kuna kununua badge, ni lazima malipo kama ya YouTube. Kwa hiyo sitaki kuwa nyuma, sababu nilifanya makosa kwenye YouTube.
Yeah.
Nilifungua YouTube 2010, afu nikasipost videos, na post video moja kwa mwaka. Ile moja kugundua nimefanya makosa hayo mwaka 2019 mwezi Oktoba.
Uh-oh.
Ndio kasema kumbe hii inalipa, nikaanza kufanya. Kwa hiyo mimi YouTube zile series zimeanza 2019 Oktoba tarehe 16. Kwa hiyo ndio maana nikasema sitaki kufanya makosa hayo hayo kwenye mtandao unakuja mpya. Kwa TikTok na huwa naweka videos, kama nikiweka moja kwenye YouTube moja naweza kuweka kule kama ile pale YouTube unajua, unaamini Instagram unaweza kulipa lipa. Twitter na yenyewe Elon Musk alivyonunua alisema anakuja anaruhusu kuweza kuja kulipia. Watu wanaweza kuwa wanalipa, yani nani, yani kuweza kuwalipa creators. Kwa mwaka mwishoni mwaka jana hiyo ndio goal yangu pale, mwaka huu utakuwa na deal na kufocus kwenye Twitter vile vile. Kwa hiyo nikanunua, sasa hivi unanunua nani ile verification. Nilinunua kwa sababu kununua verification inakupa uwezo wa kupost video ya saa nzima ukiamua maximum. Tofauti kwa ile pale ni na ile. Kwa juzi Elon Musk ametangaza kwamba sasa hivi mtu anaruhusiwa kufanya nini ile?
Limited.
Kulipwa sasa kwenye TikTok, kwenye Twitter, lakini lazima uwe verified user.
Kwenye Twitter.
Na verified lazima ulipie kwa mwezi $8.
Oh.
Kwa hiyo smart way. Kwa mimi tiki yangu itakuwa najilipa kwenye hela wanaonipa wao watu wana. Kwa hiyo unaona kwamba Sometimes kwamba nimeona wanaweza kwa hiyo sasa hivi mtandao ukija mpya nitauangalia je projection, kwa sababu mtandao yote inabidi ipambane na YouTube kuja kama kulipa kama YouTube. Kwa hiyo sitaki kuiacha, ndio maana kwamba Instagram yenyewe inalipalipa kiasi kwa watu kuwa nje ya Marekani, ukiwa nje ya Tanzania.
Yeah.
Kuna baadhi ya nchi ukiwepo wanaruhusu kukulipa.
Okay.
Ukiwa na yeah, lakini sio kuna maximum bado 1200 maximum. Uko na kazi ile ukipata views kadhaa za nani za reels.
Kwa mwezi? Ah, okay.
Sasa sitaki kuweka reels ambazo ni za watu na copy na kuzipaste za watu. Nataka kuweka reels as content ya kwangu mwenyewe.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi binafsi au ni makosa ambayo sitaki kuyafanya.
Kuyarudia.
Ya kwa kwamba mtu anakuja mtu mpya, nataka hivyo vitu avijue. Obvious kujua zile basic sheria. Kwa mfano umefika pale unaendesha gari, ndani kuna chupa ya bia imeshafunguliwa lakini hujanywa. Yaani ilishafunguliwa ukarudisha kile kizibo chake au wine.
Mm. Mm. Mm.
Ni kosa kisheria. Hata hujanywa, huwezi kwenda, inaitwa ni open bottle.
Really?
Huwezi ni the same kama kuendesha gari ukiwa umelewa. Unaona? Kwa ni visheria vidogo vidogo lazima uvijue.
Mm.
Unaona? Kutupa tu karatasi pale unaweza kuchuja dola 300 mpaka 500 inategemea jimbo na jimbo. Unaona? Kuna makosa madogo madogo haya ambayo kibongo bongo tunachukulia tu poa.
Mm.
Lakini kule sio poa.
Kibongobongo si kila kitu poa.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo hivyo visheria vidogo vidogo ambavyo unaweza unavijua. Kuna visheria vingine havitakuwa implemented lakini ni lazima. Kwa mfano, mtu mwenye green card ukihama address moja kwenda kwenye address nyingine ndani ya siku 10 lazima uripoti. Uende kwa update kwenye website ya immigration ya Marekani kwamba nimehama apartment sasa kwa address hii hapa.
Ah, okay.
Usipofanya hivyo kisheria unaweza kunyang'anywa green card na kuwa deported. Lakini hakuna mtu ashakufanyiwa hicho kitu kwa sababu ya kuupdate.
Mm.
Unaona, ni sheria kidogo kidogo. Mtu mwenye green card sio raia, ndio tofauti wa green card na raia. Mtu mwenye green card lazima una green card kwenye mfuko wako kila wakati. Kama tunao una ni fine au sijui siku nani sijui na siku 10 sijui siku ngapi jela.
Kwa inabidi unatembea nao kama identity.
I mean, yeah, lakini hakuna Marekani hamna mtu anaweza kukuuliza nionyeshe green card yako.
Mm.
Hamna polisi anaweza kukuuliza hivyo.
Yaani kama huku mtu anakuotea tu.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu kama vya namna hiyo hapo. Na ukija kama Tanzania, please don't walk with your green card. Kwa sababu mtu akiba ile wallet yako imeondoka. Unabidi uende ubalozi pale ukaombe mpaka iprintiwe Marekani itumwe, kama unawahi kupiga kazi tena kule umechukua likizo muda mfupi, ni muda ule pale. Kwa ukija huku unachokifanya unakuwa na ID, obviously kwa sababu bado una green card, bado una passport ya Tanzania, una nani, una NIDA ya Tanzania, au vile vile unaweza kutumia nani driving au state ID ya kule, no problem.
Imekula kwa. Mm.
Lakini green card, kwa sababu jamaa mmoja alishakuja hivyo akaibiwa wallet.
Mhm.
Mimi hata Tanzania wasitembei na passport yangu, passport ya Marekani.
Mm.
Uzuri wa Marekani wana passport afu wana passport card. Kwa mimi nikitembea natembea na passport card, sitembei na actual passport.
Yeah. Ile kama leseni.
Yeah. Kwa hiyo inasaidia katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo ndio nadhani kwamba ni vitu ambavyo vya huna haja ya ku, yani kwamba kwenda green card you don't rush kama vile mtu mwenye green card, sababu visa ina expire siku fulani. Umefika ndio permanent kule. Kwa any move ifanyie a little bit of research, unaenda kwenye ile move ile pale.
Mm.
Unaona? Ya kitu kama cha namna hiyo. Ni vitu ambavyo nasema kwamba ni vitu vya kawaida sana. Usikurupuke kwenda kwamba nimefika Marekani, sasa ngoja kafanye graduate school, ngoja kafanye MBA, si madude gani. Don't rush. Kwa nini? Kwanza moja lazima uunderstand kazi, business, yani life la kule inakuwaje. Kwa sababu ukija na ile mawazo kwamba ngoja mpaka kusoma MBA si madude gani, unaweza kuwa unafanya decision based ya maisha yako ya Kiafrika na understanding ya Kiafrika.
Mm.
MBA kule is nothing. It's just like kama umesoma sociology tu.
Yeah. Okay.
Unaenda ku manage business gani? MBA kawaida kule ni watu wengi ambao ni ma executive ndio wanakusoma MBA. Yaani ndio maana shule nyingine hamlipa, ndio maana hamna scholarship sana. Kwa kibongo bongo MBA mtu ameweza tu first degree anaunganisha pale pale.
Mm.
Una experience gani ya business wewe?
You don't.
Kwa anachukua ma executive baba mkuu wa CRDB, yani managing director wa nani wa NMB ndio anaenda kusoma ile pale. Ndio wengi kawaida ni vile.
Oh, okay.
Unaona? Lakini sio kwamba unasoma tu pamoja.
Mm-hmm.
Kwa of course Marekani graduate school is not a big deal. Ukiangalia vyuo graduate programs wanasoma ni immigrants na wanawake. Sio wana.
Really?
Yaani kwamba Marekani hata bachelor degree, hichi kizazi sasa hivi ndio tu wana bachelor degree.
Oh.
Ila ukichukua wazazi wa watu mfano kama tunalingana umri, wazazi wao wengi wameshia high school na community college labda mwaka mmoja miaka miwili basi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu ni kwamba bado kwamba yani elimu kama bachelor na mambo ya mikopo tu basi sasa ndio watu wameweza kudrop. Why should I spend mkopo huu hapa afu nakuja kufanya kazi ya kawaida?
Mm.
Kwa nini mfano kama mimi nataka kufanya mambo ya kompyuta na mfano kama baadhi Apple, sijui Google, watu gani wameondoa masharti ya kusema lazima una degree kuajiriwa kwao. Sababu kama wanataka mtu anaye code, mimi najua kufanya coding. Sasa mimi kwenda kusoma English 101 chuo kikuu inanisaidia nini? Wewe unataka coding ya, unataka mtu wa website, huyu mtu wa website. Kwa sababu wameenda watu wanataka wale content based.
Yani specialized.
Yaani kwamba umespecialize, unajua kitu fulani nataka, njoo utengeneze. Unataka mtu aje kutengeneza apps, huyu hapa mtu kutengeneza apps.
Okay.
Ila sio kwamba lazima una degree, kwa sababu degree ya Marekani tofauti na huku.
Yeah.
Marekani ni kwamba ni kama hata hapa bado unaenda kusoma sijui communication skills, development studies, sijui
Lakini foundation ya wao na sisi ni tofauti. Unajua huku tunakalilishwa.
yeah. Hata kule bado sema kwamba nani issue, uzuri wa kule ni kwamba kuna more opportunities tofauti na kibongo bongo. Bongo hamna opportunities nyingi, kwa lazima upige tu msuli ndio mtu akuajiri labda. Lakini kule huwezi kusema ngoja nifanye kazi ya kuwa nabeba trash hapa Tanzania afu nitoke, au nifanye kazi ya kuwa na kufanya kazi kwenye restaurant au warehouse.
Na kule it's more of a practice.
Kule unaweza kufanya vile na ukajiestablish, unalipa bili yako vizuri bila matatizo, lakini huku bado ni ngumu. Sasa inabidi tu shule inakuwa ndio
The only help.
the only way out, inakuwa ni issue ya shule. Ya, kwa hiyo
Sisi huku si kazi kunoga, shule kunoga. Kila kitu mnapania.
ya, kwa hiyo ya kitu kingine don't rush. Kama unataka kufanya program fulani ya kishule, don't rush, usianze kuepuka kuchoma mikopo, sababu hakuna logic ya kuchukua mkopo wa shule wa dola 100,000, 150,000. Hiyo ni nyumba tayari. Why should you get that big loan for what? For just a degree? Unless otherwise, kwa mfano mtu achukue kwa mfano, mtu amesoma IT mfano au computer related. Ukifika kule baadaye unafanya grad school ya masters, kafanya mambo ya certification ile program. Yule mtu anaheshimika zaidi kuliko mtu mwenye masters.
Of course.
Kwa hiyo kule inabidi uangalie kwamba ni vitu gani. Na hata kama ukihama, kwa nini unahama program baada ya nyingine? Kuna hii tendency ambayo imekuwa kubwa as YouTubers au Instagram people kwamba kila mtu akifika anataka kuwa nesi. Inalipa sana. Yes, inalipa vizuri. Lakini je, ni wito wako kwanza? Is that what you really want to do? Kwa sababu basi kuna video moja napanga kuifanya. Anaendesha matruck ile sio truck zile kubwa, yani hizi ndogo za nani za kubeba nani kudeliver boxes za nani, yani kama packages za sio za posta. Kwa chini kuna posta, alafu kuna mashirika binafsi kama ya posta kama UPS, FedEx, sio model gani. Anaendesha ile truck la UPS, analipwa sawa na nesi, na yule mtu ana elimu ya high school. Ukaendesha ile matruck ile makubwa yale pale, level nyingine. Kwa hiyo nacho tu mfano kwamba sometimes tunakuwa kila mtu kwamba mtu mwingine anataka kusema unesi, lakini unaweza kuchukua mkopo mkubwa wakati kama issue ni hela, ulikuwa unataka kufanya kwa sababu ya hela.
Tunakaririshwa.
Endesha truck ya nani tu ya nani ya UPS. Unapata the same hela, alafu kama ukafanya biashara baada ya kufanya miaka yako mmoja miwili mitatu, fanya business. Yaani angalia kitu ambacho unataka kukifanya kwanza wewe unataka kufanya, kwa sababu that's your life. Possible mpaka retirement kuja kuangalia. Kwa hiyo yes, tunataka na hela, lakini is there any aspect of that profession unaipenda? Ile unaenda kazini, kwa sababu kule depression is bigger than here.
Yeah.
Huku kidogo unaweza ukatoka kazini, umekofishana na bosi wako, unashushia bia moja tamu, unapiga story, mara Simba na Yanga, mara vurumai sijui nini, leo Wema kafanya hivi, kesho Diamond katoa single, una kudiscuss naye unaye. Kule unarudi nyumbani, unaangalia TV, haya umekuta kituko hicho hapo, sijui nani kampiga chupa mtu fulani, sijui nini, unabaki na stress yako kichwani mwenyewe tu. Kwa at least hata kwenda kazini basi uwe na kowe kazi unaoeleweka, kazi unaipenda, inasaidia kupunguza hivyo vitu vinginevyo.
Yeah, stress.
Sasa unakaa mwaka mmoja unaanza kuwa mzee zaidi ya Mandonga.
That's bad. I love how America wanananili wana base into experience than sisi huku. We are more of the theoretical stuff.
Yeah, experience ni muhimu sana. Na hata kitu kingine ambacho
Na ndio hicho unajua kinachotufurahisha sana kwenye maisha ya kibongobongo kwamba unamaliza shule kama hicho ulichosema, una degree yako, kaa degree sasa mtaani kazi hakuna, naenda kuomba masters. Nikija mtaani sasa kurudi kutafuta kazi, nime over qualify, sina experience.
bado huna experience.
Nani ananichukua?
Hakuna.
Tunapata depression hizo za kukaa nyumbani, mimi sijaitwa, nimeenda kwenye interview bwana sijaitwa. Experience hatuna, na kwa hiyo haitupi confidence ya kuomba kile unachokitaka kukifanya hata kama unataka kukifanya.
Yeah. Alafu kitu kingine ambacho kuna utofauti kati ya Tanzania na Marekani au Afrika na Marekani, huku ukitaka kuacha kazi na utoe notice sijui mwezi mmoja, sijui makorokoro gani.
Yeah.
Kule unaweza kuamka asubuhi ukatuma email, from today is my end of my employment, sina mpango wa kufanya kazi tena hapa, no hard feeling, unaondoka.
Really?
Na mwajiri anaweza kaongea asubuhi kwamba leo naona kazi inaishia hapa. As long as anakufire bila sio based on racism, is allowed to do that.
Ah.
Inaitwa contract at will. Kwa contract utakaosaini ya kazi karibia yote, majimbo karibia yote, najua katika majimbo 50 kama majimbo 47 mpaka 49 yana hiyo contract, yani ni ile at will. Except federal government una procedure nyinginezo, lakini hizi kazi nyinginezo unaweza mimi kazi nimeacha Ijumaa basi nimetoka safari Rwanda, nimekuja nimerudi Alhamisi jioni, Ijumaa saa 8 sema ni kama baada ya kutuma ile email ikabidi nikampigia simu nikaongea na nani na supervisor wangu, bwana, kwa from today naacha kazi ile, naomba Jumatatu asubuhi ndio ni to terminate kwa niaba ya kwamba niweze kuaga wafanyakazi wenzangu asubuhi. Yani ile sikutaka, lakini barua nimeshaiandika.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi baada ya kuaga wale wengine ndio nikatuma ile email. Unaona? Kwa hiyo inaruhusiwa.
Mm.
Japo kwamba watu sehemu zingine wanaweza kwamba we advise you, sio lazima utupe at least 2 weeks in advance au one week ili tutafute mtu mwingine.
Kupata replacement.
Ila ukiacha hata on the spot, no hard feeling.
Okay.
Ila tu ni vizuri usiache kwa kutukana yani vurumai kwamba kwa sababu utahitaji recommendation yao.
Kwa ugomvi, ya. Mm.
Na recommendation kule ina matter sana. Either apigiwe simu, sababu naamini kwamba hatudanganya.
Yeah. Mm.
Apigiwe simu au hata kwa kuna nini.
Hivi lakini unajua kibongo bongo, lakini hata kama uliagana na watu vizuri bado mtu anaweza kukurecommend vibaya.
Huko mtu anachukua grudges anakuwa nazo, ndio ubaya huo.
Yani nakuja kwambia Ernest, mimi na wewe bwana, mimi nataka kuacha kazi 1 2 3 4 5 na nini, unanitikia vizuri. Lakini nikienda kuomba kazi sehemu nyingine nikapata, wakikupigia simu kwa ajili ya kufanya reference, unaambia ah, yani huyo bwana alikuwa mvivu, alikuwa hapendi kazi, sijui nini nini.
Yeah.
Why is that?
Alafu kule si lazima usubmit any reason kwamba kwa nini unaacha kazi.
Mm.
Just for personal reason.
Hata huku pia husemi.
Sasa kuna hiyo bado huku ndio unaibua beef zaidi. Yaani usipotoa ile pale. Sasa kule ndio kwamba unaweza kumwambia mtu bwana kwa sababu gani? Yaani kuaga ni kama unaweza kumwambia bwana kwa sababu zina, lakini oh, just for personal reason today is my last day.
Yeah.
Au yeah, unaweza kumwambia bwana kuna vitu vile what is going on my process, wana understand, yani mnakuwa katika the same page nini kitu kama cha namna.
Ukiwa na good relation ya unaweza ukananili. Wengine they
Kwa sio mbaya kuacha kazi moja kwenda kwenye kazi nyingine.
mm.
Unaona? Especially mwanzoni kazi yenyewe unafanya kazi ya dola 12 alafu unakuja kazi ya dola 18, eti ngoja niende kufanya kazi miezi minne mingine. No, unaacha unaenda nyingine.
Mm.
Ila tu kwa process unamwambia tu bwana nimepata, unamwambia bwana nimepata kazi ya dola 18.
Yeah.
Kule wana understand.
Ila lakini unajua cha ajabu ni kwamba ukipata kazi like ya haraka haraka ukasema kwamba unafanya nanilio resignation ile 24 hours uwalipe hela yao.
Wapi kule? Hapa.
Ah, huku sisi kibongo.
Yeah, hapa lazima walipe.
Yaani ile kwamba na retire ile 24 hours lazima nikulipe mwezi mmoja wa kazi yangu.
Yeah.
Bado nitakulipa ile, lakini bado itakuwa bifu.
Ndio hapo.
Kwamba yani kwa nini unaacha hapo unaenda sehemu nyingine, kwa nini hujatuambia mapema umeacha? Yani ile kuto kuambia tu mapema tayari ni kosa lako, yani wanaamini kwamba ni kosa ingawa utawalipa. Wanaona kwamba like umewakomoa kwamba tutampata sasa mtu kama Ernest hapa kuja kukava sasa hivi haraka haraka.
Yeah, kwa kweli.
Wakati huko na wenyewe kazi ulionani umeulizwa, je, uko tayari kuja haraka haraka?
Yeah, yani bado ni kwamba employers wengine wanachukulia kama ndio waajiri wamekutawala moja kwa moja.
Huku tunatawaliwa kiukweli na kukomoana.
Yeah, kwa hiyo kuna differences ambazo utakazoziona ukiingia katika nchi mpya katika mazingira hayo hapo.
Mhm. Nice.
Umeshaanza kufunga mizigo au bado?
Bado. Hivi hapo unajua unanitia kimuhemuhe. Bado sijaanza. From Friday maybe
Okay.
ndio nitaanza.
Okay. Jana nilifanya interview na mmoja wa washindi wa Green Card ambaye atakuwepo kesho kwenye interview na yeye.
Mm. Ni mdada mweusi hivi, mfupi mfupi. I think I met her wakati nimeenda kusubmit VAT the other day.
Okay, atakuwa ni yeye. Yeah.
Nilimuona and nikabaki like, oh okay. Mdogo dogo tu hivi like mpole.
Yeah.
Ni wale yani wa shule shule kunoga design hizo. Yani sio wale wa wajanja wajanja wale.
Sio kama wewe.
Kwa nini mimi lakini? Da. Kwa mimi nikoje?
Sio kawaida.
Haiwezi kuwa kawaida kwa sababu umenitolea mfano.
Wewe ngoja.
Yaani kwa nini useme ni mpole mpole kama wewe?
Wewe na yeye mnajua kuna vitu ambavyo mko sawa, yani uko pole.
Mimi tu ni mrefu, labda rangi rangi.
Hatuzungumzi katika physical features. Tunazungumzia personalities.
Sasa hapo wewe ndo unaweza kusema, lakini mi nimejua tu niko kama tu yeye.
Au ngoja nikupe tu mfano wa haraka haraka kwa watu ambao wanafahamiana. Yaani ni kwamba tuchukulie mfano, unafahamu yule Angela alikuwa kwenye nani? Kwa Konde Gang yule na Gigy Money.
Harmonize.
Personalities. Mmoja ni mpole, mmoja mwongeaji.
Of course hawa.
Yeah, wewe ni mwongeaji, yeye ni mpole sana.
Mimi. Hivi unajua Ernest, nikwambie kitu?
Wewe ni mwongeaji kwa mtu unamjua, mtu ambaye hujui unakula bati.
Yaani mimi mtu ambaye kwanza yani na personality like kama nne. Mimi ni mpole sana, mtu ambaye hanijui atasema mimi ni mpole sana siongei. Mtu ambaye ananijua atasema mimi naongea, ni mchangamfu hivi na socialize big time. On the other side naambia mimi ni mkali sana. Like niko hivi. Yaani nikishakuwa hiyo, yani kuna mtu jana nilikuwa naongea naye, nilimconnect na mtu ampelekee kitu. Alipofika pale akaniambia hivi yukoje, ni anapenda matani? Nikamwambia eh, inategemea tu na mood uliyomkuta nayo. Ah, nikamwambia lakini ni mkali. Akasema lakini hakuzidi wewe. Imagine huyo mtu mimi naongea. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Yaani Mwashy wewe ni mkali sana. Nikamwambia hamna, lakini mbona sasa hivi hapa tunaongea vizuri? Akaniambia no, yaani mtu akizingua. Mimi ukizingua yeye unaweza kuogopa kupokea simu yangu.
Sasa huo ni ukweli sasa ambao wengi huku isu wa kibongobongo wengine bado tuna mtu anaweza akakuharibia, anakuchukulia poa, lakini humwambii ukweli.
Na mwingine
Unaamua ngoja nimchinjie tu bariki kimya kimya. Lakini wachache ndio kama bwana hapa ushafanya sio sahihi. So ukisema ukweli, huja mkorofi labda yani very strict, hamna.
personality, yani mtu atakwambia Mwashy anaringa. Kiambia mimi naringa niwe don't be surprised. Kwa sababu ndizo personality ambazo unajua ile shai kwenda, nakumbuka wakati niko high school nili opt kwenda boarding. Mimi nilikuwa nakaa back benches kabisa. Yaani mimi nilikuwa ni yule mtu wa mwisho kabisa.
Lakini basi wale wababe wa kivita wenyewe.
Eh? Nilikuwa nakaa mwisho kabisa. Sasa nimeenda ile shule nikawa like sina watu ambao nimewazoea. Niliowazoea ni wako form 6, mimi niko form 5 ambao nilisoma nao O level. Kwa nikaga nakaga nyuma mwenyewe. Kwa hiyo nikawa najaribu kukaa kimya kuwasoma watu. Nani anafanana na mimi, nani tutaendana naye. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kuingia darasani. Nikifika na kazi zangu mwisho nakaa hivi. Nitasikiliza darasani. Vikimalizika yule nainua begi langu narudi zangu hostel. Hostel sasa nitaongea kwa sababu niko nakaa kwenye room ambao form 6 wapo ambao mimi nimesoma nao, yani dada zangu wa shule. Lakini ukinikuta nje niko serious. Sasa ikatokea shida nikawa nimefiwa, kwa hiyo watokana ni yupi ni yupi ni yupi ni yupi. Yule dada yule anayeringaga yule aongeagi na watu. Ukimwongelesha anapandisha nyuso. I was like, oh, okay. So nilivyokuja baadaye watu ile pole, ambia asante, sijui nini nini. Nikawa tayari nina species zangu ambazo nataka kusocialize nazo, yani hawa ndo tunaweza tukaendana. Baadaye mtakuja, hivi unajua tulivyokuwa tulikuwa tunakuwa unaringa, mtu ukitaka kuongea naye unaanza kufikiria, nikienda pale atanipandishia nyusi, sijui na dharau, sijui ni nini. Kaambia, kumbe sema sasa nimeshafika sehemu nimezoea. Kwa hiyo sitakagi watu wanikaliri. Kwa hiyo ikifika wao ukiniona hivyo kama chuo. Mimi chuo nilikuwa nakaa sehemu yoyote, sikuwa na specific place ya kukaa. Sikuwa na ile, unajua ile kutembea kama njuka, nimetembea sijui group. Mimi sikuwa na hiyo. Mimi nilikuwa naweza kutembea peke yangu, like natoka naenda mjini mwenyewe, yani nafanya mambo yangu vyangu vyangu tu. Basi kasema mtu sasa, tunamuogopa yule, maana unamuwaza utamkuta club hayupo. Akitoka darasani yuko zake hostel kaenda kulala. Na hiyo ndio ilikuwa routine yangu. Nikitoka hapo labda nimeenda tu mjini mwenyewe na mwanzo sinajua nyumbani, kwa hiyo labda weekend niko nyumbani. Nilikuwa si socialize that much nikiwa chuo. Kwa hiyo ilikuwa hard kuwa na waile, lakini darasani na participate vizuri tu.
Yeah.
Lecturers wanakujua na nini na nini na nini. Apart from that, huko nje watu wananikuta, dada yule sijui namkuta wapi.
Okay.
So yeah.
Haya, sisi yetu macho tunasubiria, lakini mimi nachojua kwamba sio kwamba ni mpole kama unavyojichukulia.
Kwa na mimi ni mpole kama yule dada kwa sababu nilikutana naye.
Ah, wapi? Yule ni mpole.
Yaani ile siku nilipokutana naye nikasema huyu EBM atamtafuta.
Na mimi nafahamia naye nani muda. Yeah.
Wana familia uchungaji, yaani ni mpole sana.
Itafika kipindi kwamba kila mtu anamshinda green card lote anajiona naye.
Utakapokuwa superstar.
Ah. Superstar wapi? Superstar njaa.
Njaa.